Ikue isikue, sisi hatuendi, tuko hapa hapa. Wakinyamba tunanyamba, wakileta za ovyo tunaleta za ovyo, wakileta vizuri tunaleta vizuri. Sisi ni wale wale, hatuendi. Masuala ya Gachagua, nataka kuongea kuhusiana na masuala ya Gachagua, kuhusiana na Senate penye jana ilitoa verdict yake, ilitoa ruling yake kuhusiana na Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Gachagua. Wananchi wote wa Kenya katika jamhuri yote ya Kenya tuliangalia vile bunge letu la kitaifa wakati walivyokuwa wanapeleka motion mpaka wakafikia hatma ya kumtimua Deputy President. Deputy President akaenda Senate, wananchi wakakuwa wanafuatilia vile proceedings za Senate zinaendelea. Hakuna mtoto hapa. Tuliangalia vizuri na tulikuwa tunafuatilia kwa makini zaidi, kwa makini zaidi, unyo unyo. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana. Ruto amedefile institute zetu ambazo zinaheshimika, amedefile katiba yetu yenye tunaheshimu. Hata yeye mwenyewe anafaa a protect katiba. Tunaona kabisa waheshimiwa wenye wanafaa kuprotect katiba na kuenenda katika misingi ya kisheria, si kwa misingi ya yesa. Mheshimiwa amesema kabisa, hii ni aibu kubwa sana. Tukiangalia the move of the motion, Mheshimiwa Mutise mwenye alikuwa ameleta ile motion katika bunge la kitaifa na katika bunge la Senate, wakili mzima ameleta motion, ye amesomea sheria, maswali yenye yanaulizwa dhidi ya maswala 11 against the deputy president. Anaulizwa maswali, anasema naomba mniamini, na kama hamtaniamini naomba basi muamini yenye inasemekana kwa makaratasi. Jameni, tunaelekea wapi? Wapi tunaelekea? Maswali yenye ilikuwa inaulizwa Bwana Mutise, tusaidie ndio tujue Gachagua ni mkabila. Demonstrate, tuambie Gachagua ana demonstrate ukabila namna gani? Mutise anashindwa kuelezea jinsi Gachagua, jinsi ukabila mtu anafaa kuongea ukabila, ukabila unakaa namna gani? Jameni, Wakenya wanaangalia, Wakenya wengi wanaangalia, Wakenya si wapumbavu. Sisi wenye tunaangalia kwa makini, tunafuatilia siasa hii ya taifa letu na tunaona wapi kuna haki na wapi kuna utapeli. Tunaangalia sisi, wasituone sisi ni wajinga. Sisi tuko na akili. Wananchi wa Kenya wengi wako na akili, wanafuatilia siasa ya Kenya kwa makini zaidi na kwa makini zaidi. Tunaona chenye kinaendelea taifa hili letu la Kenya, na kama hii ndio siasa, kama hivi ndio siasa yenye itaendelea taifa hili letu la Kenya, basi hakuna mahali sisi tunaelekea, hakuna mahali sisi tunaelekea. Ningetaka kuambia Deputy President mahali alipo, Mwenyezi Mungu akupe afueni, akupatie afueni, upone, na Mungu ako pamoja na wewe, hata ijapokuwa unao wasaliti wenye imekuwa Senate imekutupa nje, wewe umeenda nyumbani, lakini kuna maisha hata baada, hata ukienda nyumbani bado kuna maisha. Huo sio mwisho wa maisha yako. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, usiwe na wasiwasi kwa sababu hakuna uhai umetoka. Hii ni karatasi tu, ni kazi tu umefutwa, lakini bado wewe ni kiongozi wa jamii na bado wewe ni kiongozi wa kitaifa, na bado tutaendelea kukuheshimu na bado tutakutambua kama kiongozi mwenye ranki ya juu ambaye ulijaribu kuexpose maasi yenye ilikuwa kwa serikali, wananchi wakaangalia.
Wewe kuhusu ugonjwa wake sema. Kuhusu
Mheshimiwa Gachagua, wewe ni kiongozi mahiri na tutakutambua na tutakuenzi.
Hata kama ukiwa madhira kwako kijijini, bado Wakenya watakutambua kwamba kulikuwa na kiongozi ambaye wa kwanza alijaribu kufungua maovu yenye alikuwa akiendelea katika serikali yake. Mwisho nikimalizia, wananchi watukufu wa Kenya wenzangu, tunaangalia mustakabali wa nchi mahali inaelekea na mahali Ruto anatuelekeza kama sisi kama taifa. Mimi ningependa kuwa challenge wananchi wenzangu, mkimwona Ruto kwenu amekuja kwenu kukuja kubisha, nataka msichana achumbie, fukuza, fukuza yeye, fukuza. Ukiona mwenzako amenyolewa, wewe toa, wewe nyorosha, nyorosha nywele zake uoshe, kwa sababu hiyo kiwembe inakuja kwako. Msimuone rais wa jamhuri ni mtu mzuri, kwa sababu chenye amefanyia watu ya Central. Kama leo hii watu ya Nyanza mnaweza kujivunia kwa sababu ya ABCD, eti mkidhani kwamba siasa inaelekea pande yenu, ufembe inaenda hapo, mumenawa, mumeoga, mumedanganywa. Sisi tunajua siasa ya utapeli, siasa yenye inaendelea Kenya hii ya usaliti, tunaelewa. Sasa leo mnadhani kwamba Central wamesalitiwa. Je, mnadhani kwamba Rais Ruto anapochumbia msichana mwingine tofauti na jamii ya Wakikuyu, unadhani ndoa hiyo itaendelea? Tunaona hii siasa hii tunaiangalia kwa macho mengi sana, na tunaiangalia kutoka 18. Tunajua hii ni siasa ya utapeli, siasa ya ukora, siasa ya usaliti ndio tuko nayo, na mchunge sana siasa namna hiyo, ni mbaya zaidi. Nikimalizia, mimi siogopi, mimi naongea, mimi siogopi kitu. Mimi nasema hivi, nikimalizia, Rais Ruto umetukosea heshima na adabu vibaya sana. Taifa hili lenye limesongwa na matatizo na mashaka, lakini sasa hautakuwa na muda wa kufanyia kazi, ila ni biashara ya siasa na kuenda mbele. Sasa basi, fanya yote yote ufanyayo, lakini sisi wananchi, mwaka 2027 umekaribia, na kwa sababu sisi tuko na akili, unaweza kufuli watu kidogo, lakini hauwezi kufuli watu wengi. Bado tuko na akili, bado sisi ni wale wale wenye tulikupigia kura na tutakuangalia. Tunakuambia rais, karibu kwa ground, tunakungoja.